Phiri MP. Ndugu yangu, hii ilikuja kwa ajili gani labda?
Hili hapa kama kawaida ilikuja kwa ajili ya magoli. Lakini kwa sababu bahati haikuwa ni nzuri kwetu, maanake ndio maana tumepita.
Yameingia mangapi? Tueleze kile ambacho kimetokea leo hapa dhidi ya Raja Casablanca kutoka nchini Morocco.
Kilichotokea hapa wametufunga, wala sina kitu kilichotokea, wametufunga. Tumekubali matokeo, wameshatufunga.
Mlisema kwa Mkapa hatoki mtu, imekuwaje ndugu zangu? Hebu tuelezee.
Na ni kweli Simba, sisi kama Simba tunajiamini katika uwanja wetu, lakini haikuwa bahati nzuri kwetu, ndio maana tumekosa matokeo. Kwa kawaida Simba sisi hatukosagi matokeo katika uwanja wa Mkapa, wewe mwenyewe unajua sisi hatukosagi, lakini
Tulishapoteza bana dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Tulishapoteza, lakini ndio mechi chache. Ukianza kuangalia mechi tulizoshinda katika uwanja wa Mkapa ni nyingi kuliko ambazo tumepoteza, na mpaka sasa hivi katika mechi hii ni mechi ya 24 tuliocheza. Maanake mechi tulizopoteza ni mbili mpaka sasa hivi, na ukianza kuangalia tulizotoa draw ni 4. Nilikuwa naelezea kwamba kila mtu anaweza kashinda. Ndio maana nimekwambia katika uwanja wa Mkapa sisi hatujawahi kushindwa. Mechi tulizoshinda ni nyingi zaidi kuliko mechi ambazo mfanyaje tumeshindwa. Na leo tumekubali wametushinda, na sisi pia tuna uwezo wa kushinda katika uwanja wa kwao.
Nafasi ya Simba pengine kwenye mechi zinazofuata kwako ikoje?
Mimi nafasi ipo, mashabiki, mimi ninachowaomba mashabiki wasipaniki na wachezaji, benchi letu la ufundi lisipaniki kwa matokeo. Maanake sasa hivi kuna mashabiki wengine tayari wameshaanza kufanyaje? Wameshaanza kupaniki, kuwatukana wachezaji, ndio kama unavyoona. Lakini sisi kama mimi, kama shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba, wala sina shida kama hiyo. Nina imani na timu yangu na ikienda sehemu nyingine itafanya vyema kabisa. Tuendelee kuisupport timu. Ndio kitu ambacho.
Umejisikiaje sasa umekuja na kitu ambacho pengine ulitegemea magoli mengi sana, umekiandika General Moses Phiri, lakini hakuna chochote kilichotokea?
Unajua sio kwamba labda, ndio maana nakwambiaje, unaweza kaenda sehemu tuko pamoja, unaweza kaenda sehemu usitegemee kwamba kupata kila unachokitaka. Kuna kukosa pia. Ndio kama leo tumekosa, ndio maana hatujapata matokeo kama hayo.
Ni timu nyingi mlishazifunga hapa. Raja amekuwa mpinzani wa namna gani kwenu nyie mashabiki kwa namna ambavyo mlitazama mchezo dakika 90?
Raja sio timu ndogo kama unavyofikiria. Raja ni timu kubwa ambazo zinacheza mabingwa. Ndio maana sio kwamba labda mpaka inapofikia hatua hiyo, sio kwamba, ndio maana hata alivyoenda alivyocheza kwake Vipers alimpiga 5, kaja huku sisi kashinda. Kwa hiyo ni timu ambayo ni kubwa Afrika. Kwa hiyo sisi tunaiheshimu, lakini matokeo tuliyopata sisi tunamshukuru Mungu, yote tuombe ni heri.
Mnaonekana mnaondoka kinyonge sana.
Lazima tuwe na kinyonge. Wewe unaonaje? Lazima uwe kinyonge kwa sababu matokeo ambayo tulitegemea sisi tutayapata hatujayapata. Lazima tutakuwa na kinyonge.
Pengine kwa upande wa kikosi chenu, kipi ambacho nadhani kimepungua siku ya leo?
Mimi naona tu kwamba kitu ambacho kilikuwa kimepungua katikati, tulikuwa tumekosa viungo. Viungo hawakuwa imara, ndio maana wametupanisha. Wale walikuwa na kasi. Kwa moja sisi viungo wetu walikuwa hawana kasi. Lakini kulingana na kasi yao ndio hiyo ilileta wale, ukikosea kosa moja wanakuadhibu. Ndio kama hivyo wametenda kosa wakatuadhibu.
Mnarejea kwenye ligi, mechi inayofuata ni dhidi ya Azam FC.
Tunaweza tu, yani sisi hatuwezi tukakata tamaa na timu yetu. Timu yetu ni timu, lazima itafanya. Na Azamu kama kawaida sisi tutaenda kuwafunga hao, bado watoto kwetu. Bado tutakuwafunga.
Shukrani sana.
Asante.